Watu wawili waliopatikana na virusi vya korona wanahudumiwa katika chumba cha wagonjwa mahututi huku idadi ya walioambukizwa ikisalia watu 31. Aidha, waziri wa afya Mutahi Kagwe amefichua kwamba padri aliyezuru kaunti ya Siaya na kupatikana kuwa na virusi vya korona alitangamana na watu 138 kwa karibu. Stephen Leto ana maelezo zaidi.
Kati ya watu 31 waliopatikana na virusi vya korona nchini, naibu gavana wa Kilifi na padri aliyezuru kaunti ya Siaya ndio wametangamana na watu wengi zaidi. Wizara ya Afya imefichua kuwa padri aliyezuru Siaya alitangamana na watu 138 ambao sasa wapo kwenye rejista ya serikali na huenda utangamano uliendelea zaidi. Naibu gavana wa Kilifi Gideon Saburi naye akipatikana kuwa alitangamana na watu 122 kwa karibu sana, akiwemo gavana wa kaunti hiyo Amason Kingi.
The first one is 122, just one person. The second one is 138 people, just one person. And you are all aware of the Korean, I think is number 37, who has so far contacted nearly 5,000 persons, have been infected as a result of that one person.
Waziri Kagwe aidha akiongeza kuwa serikali itaanzisha mchakato wa kuwapima wasafiri wapatao 2,000 waliofika humu nchini.
This will be done alongside the WHO guidelines on testing for the virus and in accordance with one's arrival date. This exercise will also be extended to all close contacts of confirmed cases who have been monitored for at least 5 days by our contact follow-up teams.
Kufikia leo, wagonjwa wawili wa COVID-19 humu nchini wapo katika hali mahututi na wanazidi kupata matibabu katika hospitali ya Aga Khan jijini Nairobi.
Among the 31 who tested positive for the coronavirus, currently admitted in the intensive care unit at Aga Khan Hospital. The two, both male, one a French national and the other a Kenyan citizen.
Jiji la Nairobi limeorodheshwa kuongoza kwa maambukizi ikisajili watu 21 kati ya wote walioambukizwa. Stephen Leto, Runinga ya Citizen, Nairobi.